Eliud Barasa, ukipenda Malenga Babu Raha, kutoka katika Chuo Kikuu cha Tharaka, na nitaliimba kama utakavyolisikia. Waswahili walinena, macho hayana pazia, chuoni nilikuona, kwako mimi nikazamia, nikajitetea tena, moyo kanikubalia, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, rangi yake chokoleti, huyu wangu mahabuba, hata nikikosa suti, unilishe lako huba, unastahili cheti, umehitimu mahaba, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, ewe wangu malkia, kipenzi mwana hidaya, nikutunze maidia, katika yangu himaya, moyoni nimeridhia, tutahamia Ulaya, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, ule nimekufa ganzi, nashindwa kuelezea sababu ya letu penzi, jinsi ulivyokolea, japo bado mwanagenzi, hatua tutasogea, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, nyumbani nitakupeleka, kule mjini Busia, waone unavyodeka, kwenye yetu familia, ndoa yetu tajengeka, niamini mara mia, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, wazazi wana furaha kwa kuwa nitakuoa, kwa raha pia karaha, nitatunza yetu ndoa, nijihami kwa silaha, lisiingiwe na doa, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe, tusisitishe kusali, Mola ashushe baraka, tuombe dua halali iliyojawa fanaka, kuishi kwa kutojali kitatutia mashaka, bavu langu la maisha, kifo kitutenganishe. Malenga Babu Raha.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, huyo ni Malenga Babu Raha, mama mwalimu Eliud Barasa akiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Tharaka. Bila shaka anasema shukran zaidi kwa shairi hilo ambalo ni shairi la mahaba, mpenzi msikilizaji. Bila shaka ukipata hilo, na mimi moja kwa moja pia naona kwamba muda unayoyoma, anasema kwamba mpiga denzi mzuri ufahamu wakati upi mwafaka wa kuweza kuondoka jukwani. Hivyo basi naona kwamba muda unavyozidi kusongea songea ama muda unavyozidi kujongea jongea, timu pale mida ya saa 5 juu ya alama, bila shaka nitakuwa nikijiondoa kidogo ama nikijiondoa naweza kupisha vipindi vingine viweze kufuata, alafu mambo yote yanakuwa ya kufuata.